Kikao hicho kimeweza kujadili wagombea wote walioomba nafasi za udiwani na viti maalum kwa kuzingatia katiba na kanuni na miongozo ya Chama cha Mapinduzi. Akiwatangaza wagombea hao walioteuliwa nafasi ya udiwani na viti maalum, katibu wa siasa na uenezi wa mkoa wa Kusini Unguja, Ali Timam Haji, amemtangaza Hadhar Abdullah Hadhar kuwa diwani wa wadi ya Tunguu na Ali Hatibu Musa ni diwani wa wadi ya Bungi.
Halmashauri Kuu ya CCM ya mkoa pamoja na mambo mengine imefanya uteuzi wa wagombea wa nafasi ya udiwani kama ifuatavyo. Jimbo la Chwaka, wadi ya Cheju aliyoteuliwa ni ndugu Suleiman Haji Mlenge. Wadi ya Chwaka aliyoteuliwa ni ndugu Mlenge Hatibu Mlenge. Wilaya ya Kusini. Jimbo la Makunduchi, wadi ya Makunduchi aliyoteuliwa ni ndugu Zawadi Hamdu Vuai. Wadi ya Muyuni aliyoteuliwa ni ndugu Mustafa Muhamed Haji. Viti maalum kwa wilaya ya Kusini waliochaguliwa na hawa watakwenda kwenye kapu kusubiri uchaguzi mkuu umalizike katika tume ya uchaguzi, ndipo kutangazwa yao rasmi kuingia katika wadi yetu. Kwa hivyo kwa wilaya ya Kusini waliochaguliwa ni ndugu Nali Makame Haji, wa pili ndugu Maulidi Hassan Zidi.
Kwa upande wake, Mvita Mustafa Ali ni mjumbe wa NEC Taifa kutoka mkoa wa Kusini Unguja, amesema kikao hicho kimefata kanuni za katiba na kuwaomba walioteuliwa wasibweteke, bali wahakikishe Chama cha Mapinduzi kinapata ushindi wa hali ya juu.
Zile taratibu zote ambazo zinazohitajika za uchujaji, na sasa hivi tumewapata madiwani ambao tuliwateua katika kikao chetu cha halmashauri kuu ya mkoa. Kwa kweli taratibu zetu zinatutaka kwamba waliochaguliwa wote wasibweteke, wakaona kwamba wameshachaguliwa wao tena hawana nafasi, lakini sasa hivi nafasi iliyokuwepo ni ya kushiriki 100% kwenye chaguzi zetu, tuhakikishe asilimia inapanda kwa chama chetu na chama chetu kiwe ndio kinachoshika dola.
Akifunga kikao hicho, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Kusini Unguja, Ramadhan Abdullah Ali, amewataka wajumbe hao kuhakikisha Rais wa Zanzibar na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na wabunge, wawakilishi na madiwani wanashinda kwa kishindo ifikapo Oktoba 20.
Hakikishe viongozi wetu wakuu wanashinda kwa kura nyingi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Hilo moja. Lakini pia tuhakikishe wabunge wetu wote waliopitishwa na Chama cha Mapinduzi katika mkoa wetu washinde uchaguzi, na waheshimiwa wawakilishi watakaoteuliwa majina yao kuja kushika katika majimbo ambayo majimbo yetu ya mkoa wetu, tuhakikishe wanapita kwa kura nyingi.
Kikao hicho kimewashirikisha wajumbe mbalimbali wa NEC kutoka mkoa wa Kusini Unguja, ambapo jumla ya madiwani 12 wameteuliwa na kwa upande wa viti maalumu jumla ya wateuliwa 9 kwa wilaya ya Kati na wilaya ya Kusini Unguja. ZCTV Habari.